So you guys have been asking me kuleta historia huyu mwigizaji aliyejiua South Korea. Huyu ni Kim Sae-ron, ana miaka 24, ameanza kuigiza akiwa katika umri wa miaka 9 tu na amekuwa kwenye career ya uigizaji kwa muda mrefu sana mpaka umauti ulipomkuta. Kim Sae-ron alikuwa amepanga date na rafiki yake waende kwenye date, na siku ilipofika Kim Sae-ron akawa hayuko on, yani tuseme hapatikani kwa muda. Hivyo yeye akafunga safari akaenda kwa rafiki yake. Alipofika pale akakuta rafiki yake hapumui tena, yani ameshafariki, na yeye akapigia maskari polisi. Walivyofika walichukua mwili wa huyo binti wakapeleka hospitali kufanyia uchunguzi na vipimo zaidi, na majibu yalivyo ikajulikana kwamba binti huyu amejiua mwenyewe, yani kaondoa uhai wake mwenyewe. Sababu ni zipi? Kama tunavyojua South Korea bullying ipo on top, yani watu wanawabully sana wasanii, uwe idol, actress, actor, sijui model, sijui entrepreneur ambaye unajulikana, yani mtu yoyote maarufu hautakiwi kwenda kinyume na wao wanachokitaka. Yani mashabiki ndio controller wa kila kitu kwa hawa wasanii. Yani hautakiwi hata kubadilisha badilisha mahusiano sana, hautakiwi kuwa na skendo yoyote chafu. Kim Sae-ron mwaka 2022 alikutwa na hii skendo ya kusababisha ajali kutokana na ulevi uliokithiri. Alikuwa akiendesha gari akiwa amelewa sana, hivyo akasababisha baadhi ya damage. Alienda akagonga gari lake kwenye sijui ni nguzo ya umeme, akaharibu biashara pembeni pembeni za watu, hivyo ikamgharimu yeye kutoa shilingi milioni 20. Milioni 20, mind you, milioni 20. Na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa damage katika career yake. Watu walimbully kiasi kwamba yani walimbully, aliundergo his treatment kwa muda mrefu sana. Alikuwa akipata madhaifu mengi kutokana na hiyo bullying, ali undergo depression. Watu yani wakawa wanaona kabisa huyu anapitia depression. Kutoka mwaka 2022 mpaka leo 2025 ndo ameamua kujiua. Ni kwamba amepitia bullying kubwa sana sana, na inasemekana amekuwa akipitia matatizo ya kiafya, yani amekuwa depressed, has problem na vitu vingi kama hivyo. Mashabiki wa Korea wanaamini kwamba yani ukiwa celebrity au msanii, yani ukiwa celebrity au mtu maarufu unayejulikana lazima uwe perfect. Wanasahau kwamba hata hawa wasanii ni binadamu, wana moyo, wanaumia, wanavunjika, wanakata tamaa and all stuffs. Wanajua msanii ni kioo cha jamii, different to Tanzania, kwa sababu Tanzania sisi skendo ndo zinawainua wasanii wetu, wanapata kuongelewa, wanakuwa kwenye headlines, wanakuwa hivyo, tunapata exclusive interviews, watu wanapanda juu kupitia maskendo. Lakini South Korea ni vitu viwili tofauti na huku. Yani kama hii sheria ingekuwepo huku Tanzania, kiukweli Watanzania mngeua wasanii wetu wote, mna midomo. Ndio maana ukifuatilia wasanii wengi wa Korea wanaenda kwenye nchi zao, wanafanya tu kazi, wanaondoka, kukwepa mapaparazi, maana paparazi wanawafuatilia sana. Yani kosa moja linaenda kusababisha, yani huo ndio utakuwa mwisho wa career, inakuwa end of the life, end of everything you have built. Yani they bullied her, yani at the extent she couldn't take it anymore, ndio maana akaamua kujiua. Kiukweli leo nawaita wale wote wanaopenda kubully watu mtandaoni, acheni hizi tabia. Unapombully mtu, whether a statement, a word or a comment, inaweza kusababisha vitu vingine kutokea. Nimeona mnawabully watu wengi sana hapa TikTok. Kuna Amina Abdallah, nimeona Aleita alienda kwa cutting master kule, ameenda kunyoa, sijui kamera imefanya nini nini, mmembully, sijui utafikiri nyie hamtumii filter. Nimeona tu watu wengi mnawabully. Zuchu mnavombully, kama angekuwa South Korea huyu dada angekuwa ashakufa. Acheni hiki kitu, sio kizuri, kinasababisha ni kama umefuatilia sana movie za Kikorea nyingi wamebase sana katika kubully. Movie nyingi sana za Kikorea, tukitoa tu mfano The Glory, hii movie yani wamembully yule mdada kiasi kwamba walikuwa wanamchoma na pasi, walikuwa wanambully, wanamwagia maji matope hivyo, wanampiga na shoti mpaka akaacha shule. This is true. Watoto wa kitajiri wanawanyanyasa watoto ambao hali zao ni za chini huko mashuleni Korea, na hata ukienda kushtaki hauna unachofanya. Yani bullying is on top. Ndio maana hawa wasanii hawakai nchini kwao wengi sana.
Wengi mnasema huyu binti sijui ni player namba 196 kwenye Squid Game. No, Kim Sae-ron hakuigiza Squid Game. Tunamuona kwenye Netflix K-drama ilikuwa na 2023 kama sijakosea, Bloodhounds pamoja na Fashion King ya mwaka 2012 na movie nyingi sana alizoigiza. Yani, I mean all toxic fan make the world scully. It can be just a comment or a word they put on social media or anywhere, but it can make bad thing happen. All I can say is lack of empathy is crazy. RIP Kim Sae-ron. For more updates, usisahau kunifollow, like, comment, share. Bye bye.